Kauli ya afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe ambayo alizungumza mara baada ya kuzungumzwa kwa afisa habari wa Vital O kutoka Burundi akimjibu kwamba kwa kauli ambazo aliweza kuzizungumza kwamba timu zozote zitawafunga lakini sio Young Africans. Hivyo Ali Shabani Kamwe alisema kwamba ile clip na zile sauti alizifikisha kwa wachezaji na baada ya kuzisikiliza walikuwa na hasira sana. Mfano Pacome alilia sana baada ya kukutana na kitu kama hicho. Hivyo alisema wachezaji walikuwa na hasira kubwa sana kuelekea huo mchezo kutokana na kauli za afisa habari wa Vital O kutoka Burundi, na mambo ndiyo yamejidhihirisha wazi kitu ambacho kimetokea katika uwanja dakika 90, Young Africans ikiwaogesha mabao 4-0 Vital O ya Burundi, na maneno ya Ali Shabani Kamwe yakaweza kutimia. Nini hasa kimemponza afisa habari wa Vital O kutokuwa na heshima katika kauli zake wakati wanaelekea kucheza na Young Africans, ambapo ukitazama misimu ya hivi karibuni imekuwa ikifanya vyema hata katika michuano ya kimataifa, imeshiriki kunako michuano ya kombe la shirikisho hadi kufika hatua ya fainali, lakini msimu uliomalizika katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika umefika hatua ya robo fainali, ilikuwa chupu chupu kuweza kwenda hatua ya nusu fainali. Nini hasa ujasiri na kitu gani kilikuwa kinamfanya yeye afisa habari wa Vital O kuona anaweza kuidhibiti Yanga na kufanya kile ambacho wao wanaweza kukifanya? Lakini mambo yamekuwa tofauti, dakika 90 zikaamua Vital O kutoka vichwa chini kunako huo mchezo na furaha ikabakia kwa wananchi Young Africans. Umezitazama dakika 90 za mchezo, tujuze maoni yako kuhusiana na hizo dakika 90 za mchezo, namna ambavyo umezitazama. Lakini kubwa zaidi, usiache kusubscribe kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa haraka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.